Pigie Bwana makofi na vigelegele. Haleluya. Pamoja na wapigaji, pamoja. Piga mpaka kule nyuma, makofi yasikike mani mwa Bwana. Njoni, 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 kwake Yesu kuna uzima.
Johnny, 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 kwake Yesu kuna uzima.
Njoni, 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 kwake Yesu kuna uzima.
Johnny, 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 kwake Yesu kuna uzima.
Pigia Yesu makofi na mle. Njoni, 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 kwake Yesu kuna uzima.
Johnny, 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 kwake Yesu kuna uzima.
Watu wote makofi kwa Bwana. Kwake Yesu, Yesu, kwake Yesu, kwake Yesu, kwake Yesu, kwake Yesu.
Kuna uzima. Kuna uzima. Kuna uzima. Kuna uzima. Kuna uzima. Kuna uzima.
Piga makofi ya juu na maliza simu. Piga juu, piga juu, piga juu, piga juu, piga juu. Cheza Yesu. Haleluya. Wewe shangaa tu, sisi tunakuacha. Mwambie jirani yako namna hiyo, shangaa, sisi tuna wewe shangaa tu. Ehe. Wewe shangaa tu, tunakuacha. Wewe shangaa tu. Baraka kuna baraka, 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 baraka,
Kuna baraka, kuna baraka, kuna baraka, kuna baraka, kuna baraka.
baraka. Zungusha juu namna hii, zungusha juu namna hii, weka juu namna hii, weka juu namna hii, juu namna hii, juu namna hii, juu namna hii, juu ya kichwa chako, sugua namna hii, zungusha, zungusha, juu ya kichwa chako, juu ya kichwa chako, watu wote namna hii, twende, zungusha, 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 vigelegele kwa Yesu, haleluya, haleluya. Usinipite Baba, niko hapa. Sauti zako zinasikia.
Usinipite Baba, niko hapa.
Bonge la baraka.
Usinipite Baba, niko hapa.
Bado bado, usinipite tena.
Usinipite Baba, niko hapa.
Wewe ni Mungu wangu,
Usinipite Baba, niko hapa.
wewe ni amani yangu. Zungusha jina lako.
Usinipite Baba, niko hapa.
Baba, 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 wote. Baba, Rusha juu.
Baba,
Baba, baba, baba, Baba, Rusha juu, rusha juu.
Baba,
Bado shikilia kitambaa namna. Usinipite Baba, niko hapa. Mwambie Bwana usinipite.
Usinipite Baba, niko hapa.
Zungusha, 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 mpaka zungusha, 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 zungusha. Punga, punga, punga. Ala, punga, punga, punga. Punga, punga, punga. Punga, punga, punga. Peperusha kwa nguvu kabisa, peperusha, peperusha kwa kasi, kwa kasi, kwa kasi. Kwa kasi, peperusha namna hii. Namna, namna. Namna. Hallelujah. Anapiga mapepo. Tunaokota jiwe. Uko tayari? Okota jiwe. Okota jiwe. Sijaona mpaka kule nyuma. Okota jiwe. Twende sana. Okota jiwe. Wakina dada sijawaona bado. Okota jiwe. Watoto sijaona. Okota jiwe. Wela Daudi. Angusa. Zungusa. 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 Alipiga mapepo. Tunamalizia, tunamalizia na okota jiwe. Okota jiwe. Wela uzima. Okota jiwe. Wela Daudi. Ale bilingisa, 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 bilingisa. Wote piga mapepo.
Ongeza makofi mengi ya juu. Piga kelele. Yeah.
Mungu kama wewe.
Amen. Mhashamu Baba Askofu, karibu.
Uendelee na ratiba inayofuata.
Haleluya! Hapana, sijaitikiwa na binti pale. Haleluya! Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu.
Haleluya.
Inua mikono yako juu. Inua zaidi, inua zaidi.
Yesu, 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 Yesu,
Endelea. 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 Wewe binti, wewe piga Yesu, endelea.
Yesu,
Kila mmoja twende.
Yesu.
Tunaweza tukakaa kule, lakini waimbaji tupatieni moja kali.
Amina.
Moja nzito kali.
Kabisa.
Safi.
Muda ni sasa wa kuokoka. Umpokee Yesu siku ya leo. Nani ajuaye mambo ya kesho? Kesho imefichwa kwako we mpendwa wangu. Wakati ni sasa wa kuokoka. Umpokee Yesu siku ya leo. Nani ajuaye mambo ya
kesho?
Kesho imefichwa kwako we mpendwa wangu.
Yawezekana waona ni upuuzi ukimpokea Yesu we mpendwa wangu. Hakuna hasara ya kuwa na Yesu, bali utavikwa taji ya uzima wa milele. Yawezekana waona ni upuuzi ukimpokea Yesu we mpendwa wangu. Hakuna hasara ya kuwa na Yesu, bali utavikwa taji ya uzima wa milele akija Yesu.
Kwa Yesu. Baba. Twende kazi. Uje kwa Yesu. Nini unachosubiri bwana? Hatuogopi. Tunaye Yesu. Tuogope nini? Sisi tunaye Yesu. Atatushindia mabaya. Hawezi kutuacha tukaangamia. Tunaye Yesu. Milima hata ikitetemeka, Asante sana. Maisha yetu yanakuwa si yetu wenyewe. Unapokuwa na maisha, pumzi hiyo ulionayo, chakula unachokila, malazi unayoyapata, usingizi unayopata, vyote hivyo vikiwekwa pamoja na uzao ulionao, basi tunaita ni maisha. Maisha hayo si yako mwenyewe. Na kama ni kweli, sema maisha haya nilionayo si yangu mwenyewe.
Maisha haya nilionayo sio yangu mwenyewe.
Asante kwa utiifu.
Amina.
Na katika yote tunaweza kuishi kulingana na mpango wa Mungu tu. Kama hayo maisha siyo yetu wenyewe, basi tuna uwezo wa kuishi kwa mpango wa Mungu tu. Kama ni kweli, sema amina.
Amina.
Wangapi wamesema amina?
Amina, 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 amina.
Na iwe baraka kwako kwa jina la Yesu. Na kwa kadri unavyosema amina, ukimtangulia mwenzako ndivyo unavyopokea baraka, mwenzako anapokea ya mwisho.
Amina, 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 napokea.
Safi sana. Yaani wewe jambo lote likikubariki, mtangulie mwenzako kuliitikia amina, yeye awe wa mwisho kama kawaida yake.
Amen.
Amen.
Amina.
Na kwa msingi huu basi ni muhimu kwetu kutambua thamani ya ushuhuda au shuhuda zetu kwa yeyote au kwa yote yale aliyotutendea Mungu wetu. Asante, Mungu akubariki. Ukisema tu nakuachia, Mungu akubariki. Amen. Sasa utashangaa sana, kumbe ushuhuda una thamani mtu akipokea kwa Mungu jambo fulani, mtu akatendewa na Mungu jambo fulani, alafu akashuhudia jambo lile, ule ushuhuda una thamani sana.
Amina. Amina. Amina, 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 amina.
Mungu akubariki sana kwa amina yako hiyo. Sio tu kwamba shuhuda zetu hutuwakilisha katika kuja kwa Kristo, kwamba tunashuhudia kwa sababu ya Yesu Kristo, lakini pia zinaweza kuendelea kuwaleta wengine kwake tunaposhiriki au kushirikiana nao. Ushuhuda unaweza ukaleta watu wengine kwa Yesu. Tuseme amina.
Amina, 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 amina.
Sasa basi, kama una ushuhuda, ujue ya kwamba hata usipohubiri kwa kubeba Biblia barabarani, ushuhuda wako una uwezo ukawapeleka watu kwa Yesu kwa wingi sana.
Amina. Amina.
Mungu akubariki sana unayepokea vizuri namna hiyo.
Amina, amina, amina Baba.
Sasa kupitia maisha yetu, maisha ya nani? Maisha ya nani jamani?
Yetu.
Kupitia maisha yetu wakati mwingine tunakabiliana na changamoto kama ulizonazo, changamoto nyingi nyingi sana. Majaribu ni changamoto na hali ngumu sana ambazo zinaonekana kama hazitaisha. Hali ngumu ambayo unaona kwamba haitaisha, hali ya mateso unayofikiria kwamba haitaisha, hali ya kuugua ambayo unafikiria hautaisha, kidonda kisichopona unachodhani kwamba hakitapona, hali ngumu kama hizo.
Amina. Amina.
Tuseme amina.
Amen. Amina, amina.
Wakati fulani tunatamani vitu fulani na tunaomba na Mungu ikiwezekana, ili tunapomwomba Mungu atujalie mambo hayo tunayoyataka. Kama una jambo unalotaka, inua mkono wako juu nione.
Amina, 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 amina.
Unaona?
Amen.
Wote tunataka mambo fulani mbele za Bwana, si ndio?
Amen.
Shusha mkono wako tu, shusha mkono wako sasa. Twende pamoja tu. Mungu anapotusikia kwa haya tuliyoyataka sasa, Mungu anapotusikia na kutukomboa katika hali hiyo au kutoka katika hali hizo zilizo ngumu na kutupa yale mambo ambayo tumekuwa tukitamani na kuyaomba atufanyie, pale tunapokuwa tumemwambia na akatufanyia hivyo, tukimwambia mtu kuhusu jambo hilo na kushuhudia vema, sema kushuhudia vema,
Kushuhudia vyema.
sema kushuhudia vema.
Kushuhudia vyema.
Tukimwambia mtu jambo ambalo Mungu ametufanyia na tukalishuhudia vema na kwa uaminifu wa Mungu, basi kunaweza kuwa muhimu zaidi kuliko vile tunavyofikiria nyakati fulani, kule tukishuhudia vema.
Amen.
Wangapi wanatamani wao waaminifu kwa Mungu?
Amina, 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 amina.
Kati ya mambo ambayo yatakusababisha Mungu asibarikiwe na wengi waliookoka, huwa hawashuhudii vema.
Ni kweli. Amen Baba.
Hawashuhudii vema yale Mungu aliyowafanyia. Na leo nataka wewe uwe mmoja kati ya watu walio makini kwa chochote atakachokufanyia Mungu, ushuhudie vema.
Amen. Amina, amina.
Amen.
Uko tayari kushuhudia vema?
Amen.
Ayapokea. Uko tayari kushuhudia vema?
Amen. Napokea.
Pokea tena. Uko tayari kushuhudia vema?
Napokea. Amina.
Pokea tena. Uko tayari kushuhudia vema?
Napokea. Amina.
Pokea. Uko tayari kushuhudia vema?
Napokea. Amina.
Pokea. Uko tayari kushuhudia vema?
Napokea. Amina.
Pokea. Uko tayari kushuhudia vema?
Napokea. Amina.
Mungu akakufanyie na urudi ushuhudie kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema Mungu wa mbinguni na akakufanyie urudi ushuhudie kwa jina la Yesu.
Napokea. Amina, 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 amina.
Piga kelele mbele za Bwana.
Hallelujah. Amina, ongeza, ongeza, ongeza kelele. Amen.
Hebu tukae.
Amina, amina baba.
Nakumbuka kusikiliza au kusoma shuhuda fulani ya mambo ya ajabu ambayo Mungu aliwafanyia baadhi ya watu. Mimi nakumbuka nilisoma au nilishuhudia kwa kusimuliwa au kuangalia kwenye TV yale ambayo Mungu aliwafanyia watu, na nikahisi tu roho yangu ikisisimka.
Amina.
Roho yangu ilisisimka kwa sababu nimesikia yale ambayo Mungu amewafanyia wenzangu fulani, niwafahamu au nisiwafahamu.
Amina, amina.
Na ndani yangu nikasikia roho inafurahi, inaburudika, inachangamka kwa kusikia. Nguvu ikanijaa moyoni na nikapata kama Mungu alifanya kwa ajili ya hao. Nikaanza kujiuliza, kama Mungu alifanya kwa ajili ya huyu, kwa haya niliyoyasikia, anaweza kufanya hivyo hivyo kwa mimi pia.
Hey, amina, amina.
Aya, piga kelele useme, kama Mungu alifanya hivyo kwa huyu niliyesikia,
Kama Mungu alifanya hivyo kwa huyu unayesikia,
ana uwezo wa kunifanyia na mimi pia.
ana uwezo wa kunifanyia na mimi pia.
Sasa swali, kama Mungu alikufanyia na ukaficha, Mungu alikufanyia na ukabana muujiza wa thamani huo, huyu mtu aliyekuja kanisani hawezi kutamani lolote kanisani, maana hajasikia ushuhuda wowote.
Ni kweli baba. Amina.
Nazungumza na mtu, sema Bwana Yesu, natubu dhambi yangu ya kutokushuhudia mambo makubwa ulionifanyia.
Amen. Bwana Yesu, tubu dhambi yangu ya kutokushuhudia mambo makubwa.
Hii ndiyo dhambi iliyo kubwa, dhambi yangu ya kiburi.
Hii ndiyo dhambi iliyo kubwa, dhambi yangu ya kiburi.
Hiki ni kiburi, huku ni kujikinai, ni kukudharau.
Hiki ni kiburi, huku ni kujikinai, kudharau.
Nisamehe, maana nataka nishuhudie.
Nisamehe, maana nataka nishuhudie.
Mpige Yesu makofi.
Haleluya. Amina, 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 amina. Amina.
Tuko tayari?
Amen.
Tuko tayari?
Amina.
Bado sijasikia na mikono yako sijaiona.
Ndio.
Tuko tayari?
Amen. Amina, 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 amina. Amen. Amina.
Upaswi kudharau uwezo wa kushuhudia. Upaswi kudharau.
Amina.
Wengine wanadharau uwezo wa kushuhudia kwa kusema mimi naogopa kusimama mbele za watu. Mungu amenifanyia lakini naogopa. Upaswi kuvumilia uoga huo. Ni pepo linalomrudisha Mungu chini.
Kweli baba.
Pepo kubwa linalowatawala watu wengi hapa kwenye makanisa yetu ni kutokuwa na uwezo wa kushuhudia juu ya mambo makubwa aliyoyafanya Mungu.
Amina baba, amina, amina.
Amina yako inanitisha. Sema amina.
Amen.
Upaswi kudharau uwezo wa kushuhudia kile ambacho Mungu amekufanyia. Ukimwambia hata mtu mmoja, anaweza kufanya zaidi ya alivyokufanyia. Ukimshuhudia mtu mmoja jinsi Mungu alivyokufanyia kitu fulani, ukamshuhudia na mwingine, na ukashuhudia na mwingine, na zaidi ukasimama mbele ya halaiki ukasema, jamani, mnipe muda dakika moja, nataka nimshukuru Mungu wangu huyu, nataka nimsemee huyu Baba wa mbinguni, huyu mwanamume anatisha, mwanamume huyu ni wa ajabu, aliyofanya maishani mwangu yamenitisha, nataka niwaambie.
Amen. Amina. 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 Ongeza amina.
Ndipo naanza kuambia wanawake wenzako ya kwamba nakumbuka nilikuja kanisani hapa, nilikuwa nimekata tamaa, watoto wangu walikuwa wameshindikana kupata ajira, hakuna walipopata kazi.
Ndio. Ndio. Amina. Amina, amina. Ndio.
Lakini kwenye madhabahu hii siku moja nilikuja hapa, mtoto wangu anaitwa Maki alisimama hapa akapewa maiki na mtumishi wa Mungu akaondoka, leo ni afisa.
Ndio. Amina. Ndio. Ndio. Amina baba, amina, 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 amina. Ongeza amina iliyoiva. Amina, amina.
Nisikilize, Watu wanaosikia hiyo habari ambao watoto wao hawajawaajiriwa watawaleta kanisani kwa ushuhuda wako.
Ndio. Amina, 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 amina.
Huyo mama aliyesema amen, ubarikiwe, maana nataka hizo vurugu.
Amen. Amina baba. Amen.
Bwana asifiwe sana. Sikiliza. Hapa umekuja kwenye kanisa la watu waliochangamka. Hata kama wewe ni mgeni, naomba uchangamke.
Amina, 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 amina. Kweli.
Narudia.
Ndio.
Naomba uchangamke hata kama wewe ni mgeni.
Amina, amina.
Narudia. Upaswi kudharau uwezo wa kushuhudia kile ambacho Mungu amekufanyia. Sema sitadharau.
Dharau.
Ukimwambia hata mtu mmoja anaweza kufanya zaidi ya unavyofikiria. Ukimwambia mtu mmoja lile jambo, ukamshuhudia, Mungu ana uwezo wa kufanya jambo kubwa kuliko unavyofikiria. Na wengi wao wanakwenda kanisani wanabarikiwa, hawashuhudii.
Amina.
Mungu anakata mrija wa baraka.
Amina baba, amina ni kweli.
Anakata, anaondoa.
Amen.
Kwa sababu amekupa na ukushuhudia. Ni kama ameweka talanta ndani yako alafu ukakaa nayo nyumbani, atakulaumu.
Amina.
Ushuhuda kwa yale ambayo Mungu amefanyia ni talanta ya kufanyia kazi.
Amen. Amina, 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 amina. Amina.
Kila mmoja yuko tayari?
Ndio.
Inua mkono wako.
Amina.
Sema, Bwana Yesu, jambo hili ni gumu.
Bwana Yesu, jambo hili ni gumu.
Ni dhambi ya kawaida.
Ni dhambi ya kawaida.
Ni dhambi ya kawaida inayofanyika kila siku.
Ni dhambi ya kawaida inayofanyika kila siku.
Naitubia dhambi hii.
Naitubia dhambi.
Lolote utakalonifanyia kuanzia leo, nitahitaji nishuhudie.
Lolote utakalonifanyia kuanzia leo, nitahitaji nishuhudie.
Bwana Yesu nibariki.
Bwana Yesu nibariki. Amina. Ongeza, ongeza makofi. Oh, hallelujah. Amina, amina.
Hapa kuna sababu 6 au 5 au 4, natoa chache.
Ndio.
Sababu chache kwa nini unapaswa kushuhudia wema wa Mungu.
Amina.
Sababu namba 1 ni tendo la shukrani.
Amina.
Kushuhudia ni tendo la shukrani. Piga kelele kwa kusema hivyo.
Ni tendo la shukrani.
Rudia tena.
Ni tendo la shukrani.
Haya.
Amina.
Kushuhudia ni tendo la shukrani na kumwabudu Mungu. Zaburi zimejaa maombi na nyimbo na shukrani ambazo Daudi alimpa Mungu.
Amina, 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 amina.
Daudi alimpa Mungu shukrani na akashuhudia.
Ndio. Ndio baba.
Ni tendo la shukrani.
Amina. Amina.
Na Daudi alisema vitu kama hivi kwenye Zaburi 138 mstari wa 3. Zaburi akasema mambo haya. Daudi akasema, nilipoita uliniitikia.
Amen.
Nilipoita uliniitikia.
Uliniitikia. Amina, amina.
Sasa huyo ni mama mmoja ambaye watoto wake wameombewa bonde la baraka, amesimama.
Ndio, ndio.
Anasema huyu mwanamume ni wa ajabu.
Yes.
Nilipokuja bondeni nikamuita akaniitikia.
Amina. Ndio. Amen.
Watoto wangu wameolewa, mashamba yangu yanaendelea vizuri.
Ndio. Amina. Yes. Amina.
Huyu Mungu nilipomuita aliniitikia.
Amen. Kweli. Amina, amina.
Jamani, niwafundisheje kanuni za kubarikiwa? Niwafundisheje watu wa Musoma?
Amina, amina. Kweli baba.
Daudi anasema nilipomuita aliniitikia. Na Daudi anasema katika kitabu hicho hicho tena, Zaburi 118 mstari ule wa 13, anasema nilisukumwa nyuma na karibu kuanguka, lakini Bwana akanisaidia.
Ndio. Amina baba.
Huo ni ushuhuda huo.
Ndio.
Niliugua tumbo miaka 21.
Amina.
Niliugua miguu yangu inatoka maji na nyama, lakini Bwana wa bonde la baraka alinisaidia.
Ndio. Amina, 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 amina. Amina.
Wangapi wananielewa?
Amina, amina. Kweli.
Asante sana.
Amina baba.
Ushuhuda wa Daudi wa ukuu wa Mungu ulikuwa matendo makuu ya kumwabudu Mungu.
Amina.
Ushuhuda ni matendo makuu ya kumwabudu Mungu, na Daudi alimpendeza Mungu sana hivi kwamba Anaitwa mtu aupendezao moyo wa Mungu. Wangapi wanatamani wampendeze Mungu moyo wake?
Amina, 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 amina.
Kweli?
Ndio baba.
Huwezi ukampendeza Mungu moyo wake kama huwezi ukashuhudia.
Amen.
Hakuna. Kwenye redio na ubiri, huyu mtu nimemwombea leo amefunguliwa.
Ndio.
Kesho anapiga simu anataka aombewe shamba. Kesho kutwa anapiga simu anataka aombewe ng'ombe. Kesho kutwa anapiga simu. Hakuna siku anapopiga simu anasema nina ushuhuda, Mungu amenitendea jambo, nina ushuhuda.
Amin. Amina baba.
Dhambi iliyo kubwa sana. Na ndio maana kwenye redio utasikia nikigombana na watu kwamba wewe hauna ushuhuda.
Ni kweli.
Wewe ni kila siku unaomba tu, unaomba tu, unaomba tu, hakuna siku ya kusema asante. Bwana asifiwe sana.
Amina, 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 amina baba.
Anasema Bwana asifiwe sana.
Amen, amina.
Kushuhudia ni kumpendeza Mungu na kumpendekeza kwa watu. Kushuhudia ni kumpendeza Mungu na kumpendekeza kwa watu. Kanisa zima hakuna anayeandika.
Amen.
Kumpendeza Mungu na kumpendekeza kwa nani?
Kwa watu.
Watu wanapendekeza sana maawara zao.
Ndio.
Wakiwa sehemu fulani utasikia anasema kwamba kwa kweli baba yule cha kumpatia sina. Jamani, mimi mniache tu, hata kama ni mume wa mtu siachi jamani. Yaani dada yule wakati unasuko, dada yule baba yule ananisaidia, nikwambie watoto wote enda mpeleka shule.
Amen.
Aka mimi sijui cha kufanya. Unaona?
Ndio.
Alafu wenzako wanauliza ati anafananaje ili wakunyang'anye. Anafananaje?
Amina baba kweli. Amen.
Sasa mtamuona tu siku ikifika. Unampendekeza kwa watu. Ni kweli au sio kweli? Na yule bwana akisikia unavyompendekeza kwa watu ndiye anaishilizia kwako. Mwanamke anapokupendekeza kwa watu unaishilizia kwake. Na sisi tunavyompendekeza Mungu kwa watu anaishilizia kwetu.
Amen. Kweli baba.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Ehe. Mshirika mzuri, mtu Mkristo mzuri huwa anajua namna kumpendekeza Yesu kwa watu.
Amen.
Wangapi watampendekeza Yesu kuanzia leo?
Amina, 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 amina. Amina baba.
Mtoto wangu yule ananijali sana, nikiugwa tu ndege Dar es Salaam, nikwambie mtoto wangu huyo naomba Mungu amsaidie. Sema hivi, mtoto wangu ananisaidia na Mungu amsaidie sana. Askofu Dao alimwombea Mungu, Askofu Dao amesababisha leo naishi vizuri.
Amen.
Mpendekeze Mungu wa Askofu Dao.
Amen. Kweli baba. Amina, amina. Amen.
Mnanielewa vizuri?
Amina. Amina.
Wangapi wananielewa?
Amen.
Aha.
Amina.
Kama isingekuwa kanisa, kama isingekuwa mtumishi wa Mungu aliponikuta nimelemewa, mambo yamekuwa magumu, Musoma nzima imenigeuka, nikwambie Mungu.
Ndio. Ndio.
Kuna mtu kwao, kuna mtu anaitwa Maswi. Kwenu kuna mtu anaitwa Maswi. Ni nani yako? Ni mjomba au ni nani?
Kijana wangu
Ulimuita jina la nani yako?
la baba kizaba mkwe.
Naam?
Baba kizaba mkwe.
Umesema? Baba mkwe wake. Baba
Kizaba mkwe.
kizaa baba mkwe wake. Anaitwa Maswi. Yuko wapi?
Iko da.
Yuko Dar. Anafanya shughuli gani?
Ya ujenzi.
Za ujenzi.
Ndiyo.
Yuko kwenye hali ngumu sana saizi.
Ndiyo.
Yuko kwenye hali ngumu sana mama kwa wakati huu. Maswi anahitaji maombi yako. Na ukitaka uje umpigie simu, umwambie mwanangu kuna nini? Alafu usimame kwa ajili yake na umuombee.
Na
Umesema ni mwanao wangapi?
wa pili.
Wa pili.
Ndiyo.
Amekutumia fedha ya kukusaidia lini mara ya mwisho?
Sikumbuki kwa kweli.
Ukumbuki? Ukumbuki?
Sikumbuki.
Ana mke?
Ana mwanamke.
Na watoto wake wako huko?
Wenyewe wako Mwanza.
Watoto wako Mwanza yuko?
Na mke wake yuko Mwanza.
Tutaonana na wewe, tutazungumza.
Amina. Amina.
Nataka niombe na ninyi. Ninyi ambao Mungu amenifunulia